Lakini tuwape pongezi hawa wachezaji wa Police Kenya, na hata ukitazama namna ambavyo marking yao ilikuwa nzuri, walikuwa wako very compact wakiwa hawana mpira, wanakuacha unacheza katika eneo lao, lakini wakichukua wanakuja katika eneo lako. Nafasi moja ambao waliipata ya dhahabu waliibadilisha, na wameibadilisha kupitia Elvis Rupia. Rupia amecheza katika ligi hii, amecheza Tanzania, anazijua timu zetu, hakutumia nguvu na mpira umekuja katika eneo lake. Striker anacheza ndani ya box la mpinzani. Kwa hiyo mali imekuja, akaipress akafunga very easy. Kwa hiyo Simba pia wanatakiwa kufanya kazi katika eneo lao la ushambuliaji. Nafasi kadhaa amezipata, wameshindwa kuzibadilisha kuwa magoli. Na tukipiki mchezaji mmoja mmoja, Keletso Makgalwa super performance nzuri sana kwangu mimi, amenikosha, amekimbio, dribbling, namna ambavyo ametengeneza hatari katika eneo la hatari la wapinzani, ametengeneza baadhi ya fouls ambazo pengine kama Simba angezitumia vizuri angeziconvert. Na tusimalize maneno kwa sababu ligi bado ipo, lakini kuna namna Simba anatakiwa kufanya kazi hasa katika eneo ambalo wanacheza Chama.
Hapo hapo kwenye kufanyia kazi. Uangalie performance ya forward wao leo Doumbia namba 9 ambaye amesajiliwa. Performance yake umeridhishwa nayo na kitu gani unahisi anatakiwa aongeze kwa kipindi hiki?
Fadu amenikaa sana Steve Barker. Steve Barker ana kazi ya kufanya kumbadilisha Doumbia. Unajua Doumbia kitu ambacho kingine kinamwathiri, anataka kuprove, anataka kutuonesha kwamba jamani, mimi ni mshambuliaji, nilipotoka huko nilikuwa nafunga. Sasa ile kutaka kuprove ipo akilini. Akikosa nafasi anakamia aonyeshe, inamwathiri. Kadri mali inavyokuja anapoteza. Kadri mali inavyokuja, kuna muda aliingia yeye wavuni baada ya kuingia mpira, yani unaona kabisa ana uchu wa kufanya kitu. Umenielewa? So Steve Barker ana nafasi na ana muda wa kumbadilisha, kumuondolea pressure, lakini pia vile vile kumpa nafasi. Mshambuliaji anapokosa nafasi haimaanishi ni mbaya, anachotakiwa kupewa nafasi zaidi ili kuendelea kufanyaje, kumpa confidence. Wapo wachezaji waliokuja hapa mechi za awali tulisema mbona wanakosa kosa nafasi, lakini kadri siku ambazo zilivyosonga walivyozoea kwa waka perform.
Goli ambalo limepatikana.
Mchezaji gani anaonekana ni favorite na ni tishio kwa wapinzani wa Simba Sports Club?
Mimi kwangu mimi ni yule kocha. Yaani kwa upande wa Police Kenya, yule kocha alikuwa na mbinu nzuri sana. Tazama namna ambavyo aliwaruhusu Simba wacheze, lakini tazama ambavyo walivyokuwa wakifanya marking. Walikuwa wakisogea wote, wakirudi wanarudi wote, lakini pia hata kwenye defending walikuwa very compact. Na hata namna ambavyo Simba unajua kulikuwa kuna muda wanashindwa kupita katikati. Umenielewa? Hatukumuona Chama leo kwenye ubora wake. Walikuwa wanatumia sana wide areas, wanatumia Aura, wanamtumia Libasse, lakini ukisema uje katikati walikuwa wamejaza watu wengi katika eneo la kati. So mbinu za ule kocha kwangu mimi ndo naweza nikasema ndo mchezaji hatari.
Somba, tumeona Enock Loemba leo na ni moja ya surprise ambayo wana Simba wengi.
Yaani kwa nafasi yake hatakiwi kusifiwa kwa kukaba sana, sijui kufagia. Kuna muda alikuwa ana force naye afunge watu wamuone. Alifanya attempt ambayo kulikuwa na mwenzake upande wa kulia, alikuwa anampasia anaingia ndani, wanatengeneza nafasi, wanaiconvert na kwa goli. Lakini yuko na mpira ana dribble, ana dribble, ana dribble, anapiga nje. Kukosea ni kawaida kwa mchezaji, huwezi kumhukumu kwa kosa moja, lakini anatakiwa kujitafakari zaidi kwa sababu Simba ni kama wamempa kipindi cha pili cha kujiuliza katika kipindi hiki. Umenielewa? Yaani kwa aina yake ya uchezaji, daraja la Simba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anayo nafasi ya kujifikiria mara mbili. Tazama hata wakati anatambulishwa hakuwa kama alikuwa anaonekana kama hana furaha. Wenzake wanaingia, wanafurahi, wanakimbia, wanawapongeza mashabiki kwa kuja, wanafurahi, lakini yeye alikuwa anatembea kawaida. Kwa hiyo ukimwangalia unaona kabisa kichwani mwake Enock Loemba hayuko sawa. Ndio maana alivyopata nafasi leo alikuwa anataka kuprove, which is kila sehemu alikuwa anapatia, lakini kuna makosa alikuwa anayafanya. Kwa hiyo kwanza atulize akili. Akitaka kuprove kwa nguvu ndivyo ambavyo anavyozidi kukosea kwa nguvu.
Unadhani tarehe 12 kutakuwa na bado tena kutokana na performance ya siku ya leo, au tuseme kwamba leo siku ya tamasha, hatuwezi kupima viwango vya wachezaji?
Huwezi ukajaji mechi ya Simba na Yanga kwa ajili ya haya matamasha. Unajua haya matamasha ni mazuri, yanakuonyesha madhaifu yako, lakini ukiangalia Simba katika eneo analocheza Chama inabidi wapate mbadala, kwa sababu mpaka leo hii Simba anamtegemea Chama.
Yaani kwamba eti Chama asipokuwepo basi inaweza ikawatia maji tia maji. Chama anamaliza unajua aanzi unajua. Muda ndo maji ya jioni, lakini anatakiwa kupumzishwa. Sio wiki in wiki out acheze. Cheze mechi moja, anapumzishwa mbili tatu, akusanye nguvu, apunguziwe majukumu mengi. Yaani kumbebesha ule mzigo kwamba Chama utacheza mpaka uzeke hapa au ufe hapa. Hapana. Yaani Simba hatakiwi kumtegemea Chama huyu.
Tumeona maingizo mapya, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wametoka kwenye vilabu vya kati, nikizungumzia Coastal Union na baadhi ya vilabu vingine. Bakari Msimu, kwa dakika chache ambazo umemuona, unaona akileta chachu au akileta impact yoyote kwenye klabu ya Simba?
Yeah, mchezaji mzuri, cha kurekebisha tu kwenye final third, yani kwenye umaliziaji, eneo la mwisho, yani kutengeneza nafasi zaidi. Kama anafunga basi afunge, ni kitu kidogo tu, yani finishing tu, lakini sio mchezaji wa kumbeza.
Matumaini, tumeona ubunifu wa Simba tena. Ahmed Ally. Uliyatarajia haya kuyaona kwa Simba?
Yeah, nilizungumza hapa kabla hujafika, ameni surprise kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu tazama namna ambavyo alivyoingia, amekusanya ile crowd, ameiweka kwa pamoja, ubunifu, watu walikuwa wanasubiri je atakuja na ungo, kakaa ndani ya lile tela ambalo juu ipo yeye, ndani kuna mnyama ambaye Simba mwenyewe. Watu leo ujue, ukiangalia kwa picha ya kawaida, leo watu wamekuja kuangalia Simba Day na watu wamefanya utalii wa ndani. Kuna watu hawajawahi kumuona Simba live, leo wamemuona hapa. Umenielewa? Kwa hiyo unaweza ukachukulia jambo dogo, lakini Ahmed Ally amefanya kitu kikubwa. Itachukua muda watu kwa maana Simba kumpata msemaji kama Ahmed Ally. Huyu atakayekuja ana kibarua kigumu, kwa sababu yani sidhani kama kutakuwa na msemaji kama Ahmed Ally ambaye anaweza akafikia hata nusu alichokifanya Ahmed Ally. Zawadi ambayo Barbara Gonzalez amewaachia Simba ni huyu Chinga anayefanya kazi katika majukumu yake sahihi mazuri, kashuka pale, kapanda pale juu, kapiga show kama DJ, wana Simba anamsikiliza. Kadri ambavyo anavyozidi kuendelea kuhudumu katika sekta ya habari katika klabu ya Simba ndivyo ambavyo anavyokuwa matured. Kwa hiyo kwangu mimi performance yake ni kubwa, nampongeza na amefanya kitu kizuri sana.
Tuseme wapinzani wanapata ugumu sana pale ambapo wanapozuia Ahmed Ally kufanya comeback ya nyumbani.
Mambo yanabadilika, watu hawahitaji tu makelele, sijui wananchi, tuje na mambo mapya. Hayo makelele hata wewe unaweza ukafanya, tukikupa maiki unaweza ukasema Simba. Yaani nini unatuonesha? Hata kama mtu anahitaji kudhamini lile tukio tu, anajua pale mimi nikiweka logo yangu kwenye lile banda ambalo Simba kakaa naenda mjini, katika nguo ambazo Ahmed Ally kavaa naenda mjini. Kwa hiyo tunapenda ubunifu na tunatakiwa kupongeza. Kasoro hazikosekani. Yaani kasoro ndio asili ya binadamu. Ili binadamu aonekane binadamu lazima awe na kasoro. Kwa hiyo kasoro zipo ndogo ndogo, lakini kwa alichokifanya Ahmed Ally ni superb kabisa.
Shukrani sana kaka.
Shukrani. Moja tu chuda.
Naam, karibu mwanamichezo, ni siku nyingine tena tunashuhudia mechi bora ambayo imepita na tamasha bora ambalo limewahi kutokea kwa wanasimba, na hapa tuko na DAUKA SOMBA, chambuzi langu Malume Mwijani.
Show na unjani.
Unaunjani?
Shosho.
Vipi?
Uchini.
Umeonaje performance ya Simba pamoja na tamasha kwa ujumla siku ya leo?
Tamasha lilikuwa zuri kwangu mimi, tukizungumzia kabla ya dakika 90 lilikuwa zuri, ubunifu mzuri, na nimempongeza Ahmed Ally kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu ile kuingia kumefanya kuteka lile tamasha, umenielewa? Lakini pia tazama namna ambavyo wamemtumia Simba, akamweka kwenye ile banda, yeye yuko juu ya lile banda, lakini baada ya kuingia akaenda kwenye turntable ya DJ, kapiga show pale, adhira akaikusanya katika kitu ambacho aliyekuwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez amewaachia Simba, basi ni huyu Chinga Ahmed Ally anafanya kazi yake nzuri, na nilisema itachukua muda mrefu, yani sidhani kama Simba watapata mtu katika idara ya habari ambaye anaweza kufanya hata nusu ya majukumu ya Ahmed Ally, kwa sababu binadamu hatufanani, anaweza akaja mwingine, lakini to me Ahmed Ally amecement kile ambacho amekifanya, anafanya kazi yake vizuri, ni full package, atatambulisha wachezaji, ataisemea timu, atafanya kila kitu katika nafasi yake. Lakini pia hata show nimependa mpangilio mzuri, wamepeana nafasi, wasanii wameperform vizuri, kila kitu kilikuwa superb. Labda changamoto inaweza kaja uwanjani kwa sababu michezo kama hii Simba na Yanga ukipoteza wao wanaga sijui mechi ya kirafiki sijui nini, ukipoteza watakutania tu. Lakini Simba walistahili kupoteza huu mchezo.
Simba walistahili?
Simba walistahili kupoteza. Pengine watu wanaweza sinielewe. Simba anaenda kucheza dabi ya Kariakoo, Simba anaenda kwenye ligi, Simba anaenda kwenye Champions League, si ndio? Na Mashindano mengine na ngao ya jamii ndio hiyo dabi ya Kariakoo tarehe 12. Sasa unapofungwa kwenye michezo kama hii ya kirafiki, unaona makosa yako, unaona madhaifu yako. Ukienda kwenye hizi mechi serious, ukienda kwenye tournament serious, unajua kabisa nilikosea sehemu 1 2 3, unarekebisha sehemu 1 2 3. Lakini kama unashinda, unajiona uko fiti, siku unaingia kwa confidence ile ile, unaenda unakandwa, unasema da, mbona kama sielewi. Lakini mechi kama hizi ni nzuri ukapoteza ili kujua mahala ambapo unavuja. Na kwa kitu kingine, pengine nahisi kama Fadlu ameficha White, kumradhi, nahisi kama Steve Barker, yes, nahisi kama Steve Barker ameficha White kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji kama wamecheza katika maeneo ambayo sio yao. Ukiangalia Semfuko, kuna muda Mligo alirudi katika eneo ambalo sio lake, lakini.